Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kile ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi ambaye ni dada wa taifa, Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Mange Kimambi, Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Mange Kimambi anakuambia hii ya leo ni kubwa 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 kuliko, kwamba tukio hili ni tukio ambalo halijawahi kutokea. Mange Kimambi ameweza kumwanika shoga yake Hamisa Mobetto pamoja na ambaye inasemekana ni mpenzi wake Aziz Ki. Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki wachafua hali ya hewa. Mange akaendelea kwa kuandika kwamba hii ya leo ni kubwa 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 kuliko. Naombeni mje kwenye apu maana naangusha gazeti la Mzalendo, naangusha gazeti la Mzalendo mpaka natetemeka vidole. Leo kama hauna apu jitundike, kama hauna apu jitundike. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Mange Kimambi kumuhusu Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki kwamba tukio la leo ni kubwa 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 kuliko. Sasa ukienda hapa kwenye comment section, mashabiki mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao mengi kweli kweli kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Mange Kimambi akidai ya kwamba Hamisa pamoja na Aziz Ki wamechafua hali ya hewa. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba niliwaambia Mange sio rafiki wa kudumu. Linapokuja swala la pesa, mmeona sasa mpale na pesa humtoi. Hamisa si ni shoga yako, wai umwanike? Mashabiki hao wanamuuliza Mange Kimambi kwamba Hamisa si ni shoga yake, kwa nini unamwanika? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimetoka kwenye apu leo, Mange kampa za uso Hamisa, sio poa anavyofanya. Katika marafiki wa Mange Kimambi, miongoni mwa marafiki ni pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa baadhi ya mashabiki wanashangaa kwa nini Hamisa Mobetto, Mange Kimambi ameweza kumwanika Hamisa Mobetto. Mdada ukigusa komenti yangu na kutongoza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuachie mchezaji wetu jamani, unamshusha kiwango. Lakini huyu hapa akaja akasema, akaandika maoni yake akisema kwamba mbona hujaposti, imetoka huko kwenye apu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amzalie tu mchezaji jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Hamisa haufai. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lakini si Hamisa ni shoga yako au pesa haitaki urafiki. Mimi ndo handsome Tanzania. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani ukiwa na apu bana hata huhangaiki kumaliza kusoma kichwa cha habari, yani ni shwa kwenda kwenye apu. Lakini mbona haipo dada, na refresh na kurefresh, lakini hakuna kitu ambacho umeweza kuandika. Mange Kimambi, tunaomba uongelee kuhusu chochote binti ambaye alibakwa. Lakini Damange natetemeka vidole huku, njooni niwape habari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwa hiyo ka Hamisa jamani, taratibu tumegundua Jumamosi che, lakini kwisha habari yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnaokimbia kwenye comment na nikanyaga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Damange kwenye hela, Hamisa si ni shoga yako. Huyo akaweka emoji za kucheka. Nyie nyie nyie, niliwaambia Mange Kimambi hana shoga kwenye biashara yake. Ona sasa, aliyekuwa ni dada yake na mdogo wake leo kaanikwa na kuchafua hali ya hewa. Nasubiria like ya Hamisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba imekuwaje tena, si walisema ni mabesti hawa? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba oh, Mange wewe ni kiboko. Ila Mange kwa kutuumiza tu mbuzi kwa kutuuzia mbuzi kwa gunia, akaweka emoji za kucheka. Si niliwaambia kwamba hawa ni maswaiba, leo kiko wapi? Toka avujishe connection ya Nifa, sina swali. Dada wa taifa umekaa kimya, issue ya binti au wewe ndiye afande? Oh. Mange Kimambi hajazungumzia issue ya binti, na hapa Batuli anakuambia wewe huenda ndo afande yule ambaye alikuwa anatajwa kwenye ile video au la hasha.